Wiki hii kiukweli Instagram, mitandao ya kijamii ilikuwa busy sana, unajua. Hii ni mwanzo wa mwaka, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinatokea, watu wanajaribu kutengeneza wana set plans unajua za mwaka huu, lakini pia watu wanatoa feedback za mwaka uliopita na vitu kama hivyo. So mwaka huu, I mean, wiki hii kumekuwa na vitu vingi sana. Unajua tuna ndugu zetu wa Marekani, unajua pande za LA, Los Angeles, ambao sasa hivi kiukweli wapo kwenye wakati mgumu sana wa janga lile la moto, umenielewa?
Ndio.
Yeah, moto unawaka sana na umeharibu vitu vingi sana, makazi ya watu, miundombinu, umenielewa sijui. Lakini disaster iliyotengenezwa unaambiwa itachukua decades ili LA au Los Angeles ionekane vile ilivyokuwa inaonekana mara ya kwanza. Kama unavyojua, LA, Los Angeles ni sehemu ambayo wanakaa watu wengi sana wakubwa, nikiwa namaanisha watu wenye pesa, watu maarufu na vitu kama hivyo. So unaweza ukaelewa ni miundombinu ya aina gani ilikuwa inapatikana sehemu kama hiyo ambao wanakaa watu wengi maarufu. Na wenzetu, mtu maarufu maana yake anakuwa na pesa kweli. Kwa hiyo investment inayokuwepo pale inakuwa ni kubwa sana.
Ndio.
So janga la moto limeenda kuleta hasara kubwa sana, sio tu Marekani. Mimi nilikuwa nawaambia watu kwa sababu gani? Unajua ukiangalia industry let's say ya movie na music, Marekani ndio kama wanaiongoza dunia. Kwa hiyo wanavyokutana na disaster kama hiyo on one way or another, manake hata watu tusio wa Marekani, unanielewa, tunakuja kukutana na zile impact. Manake kuna vitu vingi sana vimeharibika, kwa tutapata zile quality au vitu ambavyo tumezoea kuona Marekani upande wa LA, lakini kwa sababu Marekani ni kubwa na vitu vingi vizuri vipo sehemu nyingi, lakini LA unajua ndo kuna ile Hollywood yenyewe, ile Hollywood Hills ni sehemu ambayo ni kitovu kikubwa cha burudani, umenielewa, especially mambo ya movie. Na watu wengi sana wanajua wakisafirigi kwenda Marekani, wakipata nafasi ya kwenda LA, waga ni fahari Baghdadi kwenda kwenye ile hill, ule mlima ambao una ile chata ya Hollywood ambayo inaelezea industry nzima ya Hollywood ya Marekani na vitu kama hivyo. So ile sehemu imeungua. Kama imeungua maana yake nini? Kuna studio nyingi sana Baghdad pale za movie, kuna studio nyingi za music, lakini pia location watu wanaenda kushoot vitu tofauti ziko pale. Kwa hiyo zimeenda kuharibiwa kaka yangu. Kwa hiyo imekuwa ni noma sana. Bahati nzuri ni kwamba serikali inachukua hatua kuhakikisha kwamba vitu vyote vinakuwa sawa na raia inakuwa ndo priority ya kwanza ili kuhakikisha wapo sawa, kwa sababu unajua mali na vitu vyote vinatafutwa na vinatengenezwa, umenielewa sijui. Kwa hiyo serikali ya Marekani imepambana. Jana nimeona taarifa kutoka kwa Rais Biden anasema kwamba serikali itasimamia 100% ya kila kilichopotea na kuhakikisha wale wote waangwa zaidi ya watu 180,000, umenielewa, watahakikisha kwamba wanapewa makazi ya siku 180 at least, umenielewa sijui, chakula, lakini pia wametoa nafasi ya watu ambao ni wataalam wa kuzuia moto, kuzima na vitu kama hivyo. Imeenda hadi wafungwa ambao walikuwa wamefungwa wametolewa, umenielewa, wenye utaalam lakini nayo mambo ya kuzima moto wameenda kupewa nafasi pale, wamefanya kazi, lakini pia bado kazi ni kubwa kwa sababu moto unawaka sehemu tofauti tofauti. LA ni kubwa, unaweza ukasikia labda tuchukulie LA ni Dar es Salaam, unaambiwa Kigamboni inaungua, umeelewa? Kwa hiyo watu wote wa Dar es Salaam ambao wanadili na mambo ya kuzima moto, nguvu zote wanazielekezea Kigamboni. Wakati mpo on process, unaambiwa bwana, huku Kibaha pia hakutamaniki, kunaungua. Kwa hiyo inabidi ile timu ambayo ipo kule ibaki kadhaa, wengine watoke waende Kibaha. Upo Kibaha, unaambiwa bana, huku Ikwiriri sijui hatari pia. So ni kitu ambacho kuna wakati wanashindwa kuzuia kabisa kwa sababu ya ile manpower, umeelewa sijui?
Kuna ukweli wowote kuhusiana na ile clip ambayo nimeitazama na siku moja kabla ya tukio kutokea?
Yeah.
Kuna mtangazaji alikuwa anaangalia anashindanisha pale na Mungu akapata kura 0. Mara baada ya kupata kura 0 watu wanaihusianisha pengine ni mkono wa Mungu umehusika na wengine wakizungumza kisayansi.
Yeah.
Kuna ukweli wowote kuhusiana?
Of course, mimi nimefuatilia, sio tukio la kwanza, sio mara ya kwanza moto kuwaka. Na wanasema ni hivyo tu, wanasema ni reactions za kisayansi kwa sababu wanasema joto likiwaga kubwa zaidi, lilikuwa limezidi, umeelewa? Moto huwaga unawaka, lakini this time imekuwa ni tofauti kwa sababu kuna upepo mkali sana, umeelewa? So ule moto ambao unawakaga mara zote, upepo ukiwa ni mkali, maana yake ni nini? Kama unauchochea hivi, umeelewa sijui? So moto unakuwa mkubwa zaidi, lakini mbaya zaidi ule upepo mkali umekuwa na nguvu kiasi kwamba unakata hadi miti, unadondosha miti.
Unajua miti mikubwa ilivyo LA, Los Angeles especially, hiyo sehemu ambayo imeshuka moto sana. Unajua wenzetu wanajenga mamansion, wanajenga majumba makubwa, kwa hiyo wanahitaji viwanja fulani ambavyo havina watu wengi. So mtu kama anakuwa amejichimbia sehemu yake hivi, ile sehemu ambayo amejichimbia akajenga nyumba, anazungukwa na miti, sijui umenielewa? So miti kuangushwa na upepo inafanya kama inatambaza moto. Yani mti ukidondoka hapa kama ni mrefu hadi dukani kwa Queen pale, maana yake moto utatembea hadi mwisho wa mti. Mti pale unapoishia kudondoka, kuna vitu vingine vinaanza kuchomwa tena. So ni mambo ya kisayansi, lakini pia juzi, I don't know kama ndo anaangusha sehemu ya kudondosha, wanatafuta sehemu ya kudondosha jumba bovu. Kwa mtu amekamatwa, wanasema kwamba ni mshukiwa kwamba wakati watu wa fire wanaendelea na harakati za kuzima moto, alionekana kwamba eti anaanzisha moto mwingine sehemu nyingine. Kwa hiyo wamemkamata kitaalamu, bwana ataenda kujibu hata ule moto wa kwanza umekujaje. Umeelewa sijui? Of which nadhani inaweza ikawa ni kweli, lakini sina imani kama ni mtu huyo mmoja ndio amewasha moto huo, kwa sababu hadi sasa hivi imeharibiwa zaidi ya miundombinu 1000 kaka yangu, sio? Umenielewa? Maeneo tofauti tofauti. So labda kama walikuwa watu buku kaka, ila ni mambo ya kisayansi, japo watu ndio hivyo, kila mtu anakuwa na vibe yake. Inaonekana ameona moto unawaka, na mimi nachukua nafasi yangu hapa hapa, naenda kuwasha moto kwa mbaya wangu na vitu kama hivyo. So ni mambo ya kisayansi, lakini mtu kama Chris Brown jana naona anasema inaonekana ni watu tu wameamua, wana plan, wana vitu vyao wanataka kuvifanya, ndio maana wamechoma vile. So kila mtu anaongea la kwake. Good thing kwa mtu anaitwa The Game. The Game ni msanii ambaye ukiangalia hata kwenye mitandao yake ya kijamii anajiita Los Angeles Confidential, LA Confidential, mtu anatokea huko. Jamani, nimeona usiku kwa mkia leo, yeye wale watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusaidia kuzima moto, kwa sababu watu wametolewa wanaokaa yale makazi. So alichokuwa anakifanya LA Confidential The Game, yeye analeta vifaa vitakavyowasaidia wale wanaosaidia kuzima moto, vyakula, unajua, kofi, maji ya kunywa, tents, vitu vingi ambavyo kitaalam serikali ilibidi play part, lakini yeye kwa sababu ana uwezo na ana uchungu na sehemu anaotokea, amekuwa akirepresent kwa muda mrefu Los Angeles, anasaidia pia. So ni yeyote ule mwenye uwezo wa kusaidia anaenda kusaidia. Of which nadhani watu wa LA wamekuwa na umoja. Kuna clip naiona moto, ukitaka ujue ni moto wa ajabu kaka. Kuna nyumba iko vizuri, iko salama, mbele kuna minazi, ila mnazi umeanza kuungua juu kaka yangu, siko unanielewa? Chini uko sawa kila kitu. Kwa ule mnazi kadri unavyozidi kuungua, ukishuka chini na ule mti chini, kama kuna majani, kama kuna vitu vya kuungua nyumba, I don't know, kwa sababu wenzetu wanajengea sana mbao, unajua watumii matofali. So maana yake unavyozidi kushuka chini unashika nyumba. Confidence ambayo nimeiona na ushirikiano ni kwamba watu wanaangalia sehemu gani ambazo hazijakuwa na janga kubwa, moto unaanza, wanaenda kuzima kwenye nyumba fulani, wametoka ni watu wa mtaa wote wanatafuta kila nyumba ambayo inashika moto wanaizima. So wameshirikiana, lakini bado moto ni mkali, so tuendelee kuwaombea ndugu zetu, japo sina imani kama wenyewe waga wanatuombea tukipata madhara majanga.
Ni mrejesho wa matukio mbalimbali ya kisiasa, michezo na burudani. Vuta kiti tukupitishe katika kila channel. Karibu katika Kingamuzi.
Kuna story moja nimekumbushwa hapa.
Yeah.
Kuna binti mmoja alikuwa anatoka Kilimanjaro, mama yake mzazi alimwombea lifti kwa vijana watatu, na alivyomwombea lifti akamwambia, tafadhali naomba mnisaidie kitu kimoja, wakati mnaenda muende na Mungu.
Okay.
Baada ya kuambia vile, wakamwambia mama, yani Mungu wako labda umweke kwenye buti, gari imejaa. Wanasema ilipofika Wami walipata ajali mbaya sana.
Okay.
Guess what? Kwenye buti kulikuwa kuna mayai, alikupasuka hata moja, lakini wote ni marehemu.
Sio, umenielewa?
Kuna wakati mwingine tumtangulize Mungu kwenye kila kitu. Twenzetu kwenye story nyingine, feedback zikoje?
Yes, story nyingine feedback bwana ni ya Billboard. Billboard kama ninavyokuambia ni mwanzo wa mwaka, so watu wanatengeneza vitu tofauti kuanza mwaka, kuwapa wengine hasira ya kwamba kwa nini mimi sipo kwenye hao machat na vitu kama hivyo. Bwana, Billboard kama unavyojua ni platform kubwa ambayo ina chart za albums, unajua ina chart za single tracks za muziki, ni blog ambayo inatoa taarifa nyingi za kiburudani. So Billboard bana wamekuja na kitu kimoja kinaitwa 21st century au wasanii waliofanya vizuri kwa karne ya 21, sio, umenielewa? Na hiyo list ya wasanii waliofanya vizuri karne ya 21 imeleta story nyingi sana, kwa sababu mtu wa kwanza au msanii wa kwanza na ile top 5, watu wengi wameongea vitu vingi. List inasema kwamba kuna wasanii wamefanya vizuri kwa karne ya 21, maana yake Kuna watu wengi sana wanaweza wakawa na opinions tofauti kwa sababu kila mtu anakuwa na vibe lake. So wametajwa pale wasanii kadhaa ambao ni vinara, wameongoza. Msanii kama Taylor Swift amekuwa ni msanii wa kwanza wa karne ya 21 kutoka Billboard, sio umeelewa? Ni kitu ambacho kimezua mijadala, mambo mengi sana. So mimi nitakupa list at least hadi nafasi ya 10 kwa sababu ni list ya wasanii wengi. Wametoa wasanii 100 bora wa karne ya 21, then nitakwambia ni issue gani ambayo imeleta shida sana. Kuna baadhi ya majina ya wasanii yameonekana hapo chini kidogo, yapo kwenye namba za juu, watu wame question kwa nini imekuwa hivyo. So imekuwa ni kitu ambacho kimeongelewa big big time wiki hii iliyoisha. Listi inasema msanii wa kwanza wa karne ya 21 aliyefanya vizuri ni Taylor Swift, msanii wa pili ni Drake, msanii wa tatu ni Rihanna, msanii wa nne Post Malone, msanii wa tano ni Eminem Legend, msanii wa sita ni The Weeknd, msanii wa saba ni Beyonce, msanii wa nane Justin Bieber, msanii wa tisa ni Bruno Mars, msanii wa 10 ni Usher Raymond.
Ndio.
Kuna jina limeleta shida sana, jina la msanii namba 18 anaitwa Chris Brown. Umeelewa? Kwenye listi ya wasanii bora 100 wa karne ya 21 kwa mujibu wa Billboard inasema Chris Brown yupo nafasi ya 18. Hapa ndo kumekuwa na utata. Watu wengi sana wame question, wame judge kwa nini Chris Brown amekaa nafasi ya chini sana wakati amefanya vitu vingi sana kwenye game kwa miaka mingi, na hii karne amekuwa akirepresent vitu vizuri. Yani ni mwana ambaye amekuwa ameenda na wakati toka anaanza game hadi sasa hivi tunavyoongea, moto wake hauzimi kama LA, sijui umeelewa, anafanya vitu vikali.
Ndio.
So watu wengi wamejaji kwa nini Taylor Swift wa kwanza, kwa nini Drake wa kwanza, kwa nini Rihanna wa tatu, umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo watu hawaelewi. Crown tukitaja Air 20 ngoma zetu bora 20, umeelewa?
Ndio.
Ni kwa mujibu wa sisi facts zetu, kwa namna ambavyo tunaona rotation, watu wana request ngoma gani kwenye vipindi vyetu.
Ndio.
End of the day tunapanga namba na vitu kama hivyo. Haizuii media nyingine kuwa na chat yao pia, sio, umenielewa? Na wala sio lazima wimbo ukiwa namba 1 Crown basi uwe namba 1 station nyingine. Ndio kitu ambacho kinatokea hapa kwa Billboard.
Ndio.
Billboard wenyewe ni chart ambayo uwaga wanafanya chart ya nyimbo bora 100 kila wiki. Wana chart ya Billboard 200 albums, albums 200. Wanafanya hizo chart kila wiki, kila siku, umenielewa? So wanachokifanya ni kwamba wenyewe wanaangalia ni wasanii gani ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye chart zao mbalimbali, sijui umenielewa? Kwa hiyo wanavyokuambia Taylor Swift wanakuwa wanamaanisha ni kwamba ukirudi kwenye details za Taylor Swift na Billboard, wenzetu wana hadi tuzo Billboard Music Awards. So wanaangalia ni msanii gani ambaye kwa kipindi hicho ambacho wenyewe wametoa hiyo list amefanya vizuri kwenye vitu vyao mbalimbali, kwenye music like top 100, zile ngoma 100, ameingiza ngoma ngapi kwenye chart, umenielewa? Ametop, amekuwa namba 1 kwa mara ngapi kwenye chart. Ukija kwenye tuzo amechukua tuzo ngapi toka tumeanza Billboard. Ukija kwenye album ameingiza albums ngapi kwenye ile chart ya albums bora 200, ameongoza mara ngapi na vitu kama hivyo. So hizo ndo facts ambazo zinakuja kumfanya Taylor Swift anakuwa ni msanii namba 1, Drake anakuwa ni msanii namba 2, Chris Brown anakuwa ni msanii namba 18 and so on. So kwa mtu kama Taylor Swift, kwa nini watu wanajiuliza amekuwa ni namba 1? Taylor Swift kwanza hadi leo hii ndio msanii anayeongoza kwa kuwa na tuzo nyingi za Billboard Music Awards. Hiyo ni fact ya kwanza. Amefanya vizuri sana kwenye hiyo chart. Umeelewa? Ana tuzo zaidi ya 49 kakaangu. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ukirudi kwa Taylor Swift ndio msanii wa kike pekee, msanii wa kike pekee ambaye amewahi kuongoza chart ya Billboard Hot 100, zile nafasi 10 za juu. Yani amewahi kutoa album mwaka 2022 inaitwa Midnight.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwenye album amechukua chart ngoma ya namba 1 kwenye Billboard chart, ngoma namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 hadi namba 10. Ngoma zote ni za kwake. Na sio mara moja, amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara 3. Sio, umenielewa?
Ndio.
Hakuna msanii amewahi kufanya hivyo before.
Ukikompea list hiyo na ukirudisha hapa nyumbani, ungepewa nafasi ya kuipanga, nitajie list yako ingekuwa vipi?
Yeah. Yeah. List ya wasanii waliofanya vizuri karne ya 21, miaka 21 iliyopita.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu watu watanikamata, wewe ulikuwa una akili hizo za kuweza kujua huyu noma. Umeelewa? Lakini kwa mimi ukiniambia nikutajie muongo labda kwa miaka 10 hadi leo hii tuko 2025, umenielewa? I think hiyo ni kitu ambacho wala hakina makando kando. Umenisoma?
Twenzetu namba 10.
Namba 10 kwa hii karne yote namba ya miaka 10.
Ya miaka 10. Ndio.
Mimi namweka Young Killer. Nitakwambia kwa nini.
Namba 10. Twenzetu majina tu. Namba 10, 9,
Young Killer. Namba 9, top of all time Dogo Janja.
namba 8.
Namba 8 Oya, hii ni ya Tony 16 kama Billboard, yani haina question.
Ndio.
Namba 8, mimi nitamweka mtu mmoja hivi anaitwa Msami. Nitakwambia kwa nini.
Ndio, namba 7.
Namba 7 hapo kati unajua namweka nani kakangu?
Ndio.
Namweka Mwasiti.
Mwasiti.
Amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, amesaidia wengine waliopo sasa hivi, platform yake imekuwa pale miaka yote, tofauti na wasanii ambao wamekuwa nao kwenye era yake.
Namba 6.
Namba 6. Namba 6 hapo namweka mtu mmoja hivi anaitwa nani? Anaitwa MARIOO.
Sawa, namba 5.
Yeah. Namba 5. Namba 5 mimi nitamweka AY.
4.
Namba 4. Namba 4 mimi nitamweka Nandy.
3.
Namba 3 nitamweka Harmonize.
2.
Namba 2 nitamweka Diamond.
1.
Nitamweka Alikiba, nitakwambia kwa nini.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.